Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Yanga imeendeleza wimbi la ushindi baada ya huko mkoani Arusha kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Coastal Union. Kwa upande wa mabao ya Yanga yaliweza kuweka kimiani na Bernard Morrison pamoja na Fiston Kalala Mayele. Sasa baada ya ushindi huo, kama kawaida, mchambuzi wa soka wa Azam TV Ali Kamwe huwa anaandika mambo 10 aliyoyaona kwenye mchezo. Sasa kwa upande wa Ali Kamwe ameweza kuorodhesha mambo 10 aliyoyaona kwenye mchezo wa Coastal dhidi ya Yanga. Mimi ni nukuu kwa kile ambacho amekiandika. Mambo mengi kayaandika, kagusia kila sehemu, kagusia mchezo ulivyoanza mpaka ulipomalizika, lakini pia ameeleza mapungufu aliyoyaona kwenye mchezo husika. Mambo 10 ya Ali Kamwe. 1. Mechi ya 39 unbeaten, rekodi mpya Tanzania. Ndiyo, Yanga wamevunja rekodi ya miaka 8 ya Azam FC kwa kucheza mechi 38 bila kufungwa. Wananchi wasamehewe tozo. 2. Ugenini pointi 6, mabao 4, clean sheet 1. Mayele anafunga mfululizo. Ujumbe mzito kutoka kwa bingwa mtetezi. 3. Coastal ni kama walijiandaa zaidi nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja. Concentration ikawa kwa mambo ya utamaduni na kushindwa kuamini kwenye ufundi. Kwa nini? 4. Coastal Union ni kama walichagua kucheza total football usiokuwa na maelekezo. Hasira zilijaa kwenye vifua vyao kuliko maelekezo ya kimbinu. Walikosa nidhamu kwenye quality ya Yanga. 5. Wordan Nabi, kwa nini? Kwa jinsi Coastal walivyoanza mechi kihuni, ilihitaji wachezaji walioandaliwa vyema kisaikolojia kubakia mchezoni. Yanga walithibitisha ukubwa wao kwa kupambana na presha ya Coastal. 6. Refa Ikambi, poor game. Ni mwamuzi ninayempenda sana, lakini ni kama alikuwa juu ya kiwango chake cha kujiamini. Mtenje alistahili kadi nyekundu. Bao la Mayele limetoka kwenye kona ya Morrison aliyoipiga nje ya kiduara cha kona. Ikambi ana mengi ya kujifunza kutoka kwenye mechi hii. 7. Kwa dakika chache tu hata wasiokuwa na uelewa mkubwa wa mpira watakuwa wameiona tofauti ya Mayele na Makambo. Mayele ni mwindaji hatari kwenye boksi na ni mzuri kwenye kuingia kwenye timu eneo la mwisho. 8. Achana na lile bao la Morrison, rudi na uitazame tena ile pasi ya Feisal. Wow, what a pass! Pasi moja iliyovunja mistari miwili kwa mpigo. Asante Feisal. 9. Utatu wa Coastal ulivurugwa na presha ya Mtenje. Angalau Grayson alijipambanua kuonyesha uwezo wake binafsi. Sina la kuwalaumu mastriker. 10. Asante Shomari Kibwana, asante Aziz Ki, mechi nzuri sana. Msheri, endelea kutunza kipaji chako hata katika wakati ambao hupati nafasi mara kwa mara. NB Mganga kawadanganya. Hayo ni mambo 10 ya Ali Kamwe kwenye mchezo wa Coastal Union dhidi ya Yanga. Lakini pia kwa upande wako ni kipi haswa ambacho umeweza kukitazama kwenye mchezo huo? Toa maoni yako nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.